Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako Mungu.
Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya Jumatano hii njema ambayo Bwana umetupa tena neema ya kukutana pamoja nawe katika kipindi hiki cha Amka na Yesu na msikilizaji wangu huyu. Ninalihimidi jina lako Mungu mwaminifu na Mungu mwema ambaye siku zote huachi kuwa pamoja nasi. Nakushukuru Mungu ambaye umetulinda katika usiku mzima tulivyokuwa tumejipumzisha. Nakushukuru Mungu wangu mwema na mwaminifu ambaye rehema zako na fadhili zako Mungu zimetuatamia kwa namna ya kipekee kabisa. Nakushukuru Mungu mwaminifu kwa nguvu zako ambazo zimekuwa zikitulinda. Neno lako linasema kwamba tunalindwa kwa nguvu za Mungu kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu. Nami ninakushukuru Mungu kwa nguvu zako ambazo zimetulinda, zimenilinda mimi pamoja na msikilizaji wangu huyu, na hata Bwana umetupa neema ya uzima wako Jumatano ya leo ili Mungu tukapate kukutumikia. Nakushukuru Mungu mwema ambaye umeweka ujumbe wa kinabii ndani yangu ili nikaendelea kusema na kanisa lako. Bwana, ninaomba ukawe pamoja nasi, rehema zako na fadhili zako Mungu zikatuatamie katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, siku ya jana Jumanne nilijenga msingi wa huduma na wajibu wa wajane kwenye kanisa la Mungu. Leo nitaendelea na ujumbe huu wa kinabii kwa kanisa la Mungu, jinsi tunavyopaswa kuwajibika kwa nafasi zetu kama Mungu anavyotaka tufanye kwa habari ya wajane. Leo nitaendelea pale ambapo niliishia jana. Neno letu la msingi linatoka kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Neno hilo linasema, mzee usimkemee, bali umwonye kama baba, na vijana kama ndugu, na wanawake wazee kama mama, wanawake vijana kama ndugu wa kike katika usafi wote. Uwaheshimu wajane walio wajane kweli kweli, lakini mjane akiwa na watoto au wajukuu, na wajifunze kwanza kuyatenda yaliyo wajibu wao kwa jamaa zao wenyewe na kuwalipa wazazi wao, kwa kuwa hili la kubalika mbele za Mungu. Basi yeye aliye mjane kweli kweli, ameachwa peke yake, huyo amemwekea Mungu tumaini lake, naye hudumu katika maombi na sala mchana na usiku. Pendwa msikilizaji wangu, ninataka ujue mjane anayepaswa kuhudumiwa na kanisa ni yupi hasa. Kimsingi, sio kila aliyefiwa na mumewe, pamoja na kwamba ni mjane, anapaswa kuhudumiwa na kanisa. Wajane ambao wanapaswa kuhudumiwa na kanisa ni wale wajane ambao wanakuwa hawana kipato cha kuwasaidia, hawana kipato cha kuweza kukidhi mahitaji yao ya msingi ya maisha. Maana si wajane wote wanahitaji msaada. Wako wajane ambao wakati wa uhai wa waume zao Mungu aliwakirimia neema ya kumiliki fedha na mali. Wajane wa namna hii wanapaswa kufanyika baraka kwa wajane wenzao wengine na kwa makuhani wa Mungu na kwa kanisa la Mungu na kwa fedha na mali zao. Lakini hili halilikatazi kanisa la Mungu kuwa na utaratibu maalumu wa kuwasaidia wajane wote pasipo kujali kwamba wana fedha au hawana fedha. Mungu anatamani kuona kanisa la Mungu tukiwasaidia wajane wote namna ya kumtumikia Mungu. Kanisa linaweza kupanga namna nzuri ya kuwabeba wajane kwenye huduma zao na jamii zao, na Mungu hakika atawabariki. Pendwa msikilizaji wangu, wako wajane ambao wanajiweza kifedha na wanaweza kabisa kujitoa kwa ajili ya watu wengine wenye uhitaji. Kanisa na Wakristo kwa ujumla wanapaswa kujitoa sana kwa wajane wasiokuwa na kipato cha kukidhi mahitaji yao. Wajane ambao ni mabinti wanaruhusiwa kuolewa, maana maandiko yanapinga mtu kuwa mjane halafu wakati huo huo akianguka kwenye uzinzi na uasherati. Ni heri kuoa au kuolewa kuliko kuwa katamaa. Ni heri mtu huyu aolewe aweze kuishi maisha kumpendeza Mungu. Sasa ni vizuri tukaelewa mjane anayepaswa kuhudumiwa na kanisa ni yupi?
Katika Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 9 mpaka wa 15, Roho Mtakatifu asema waziwazi, mjane asiandikwe isipokuwa umri wake amepata miaka 60. Tena naye awe mke wa mume, amekuwa mke wa mume mmoja, naye ameshuhudiwa kwa matendo mema, ikiwa amelea watoto, ikiwa amekaribisha wageni, ikiwa ameosha watakatifu miguu, ikiwa amewasaidia wateswao, ikiwa amefuata kwa bidii kila tendo jema. Bali wajane walio vijana ukatae kuwaandikisha hao, maana wakizidiwa na tamaa kinyume na Kristo wanataka kuolewa. Nao wana majukumu kwa kuwa wameiacha, nao wanahukumu kwa kuwa wameiacha imani yao ya kwanza. Tena pamoja na hayo hujifunza kuwa wavivu, wakizunguka zunguka nyumba kwa nyumba, maana si wavivu tu, lakini ni wachongezi na wadadisi, wakinena maneno yasiyowapasa. Basi napenda wajane ambao si wazee waolewe, wazae watoto, wawe na madaraka ya nyumbani, ili wasimpe adui nafasi ya kulaumu, kwa maana wengine wamekwisha kugeuka na kumfuata shetani. Mpendwa msikilizaji wangu, hiki ndicho ambacho Biblia inataka aina gani ya mjane aweze kuhudumiwa na kanisa. Mjane ambaye umri wake wapata miaka 60, lakini awe ameshuhudiwa mema pamoja na kanisa. Kanisa linapaswa kubeba wajane ambao ni wajane kweli kweli, ambao wamejitoa kweli katika kanisa la Mungu, lakini wameshuhudiwa mema, lakini pia ambao hawana kipato kingine cha kuweza kuwasaidia kukidhi mahitaji yao ya kila siku. Sio binti wa miaka 21 au miaka 25 au 30 ameachwa na mume wake, halafu anataka aandikishwe na kanisa kama mjane ahudumiwa na kanisa wakati wote. Maandiko matakatifu yanataka watu ambao ni wazee, wanawake ambao ni wazee, ambao hawana tumaini ya kitu kingine isipokuwa Mungu au kanisa pekee. Maana kanisa liko kwa ajili ya Mungu hapa duniani. Kwa hiyo kanisa lina wajibu wa kuwahudumia wanawake ambao ni wajane wenye kariba ya namna hiyo. Si wajane wote wanapaswa kuhudumiwa na kanisa, isipokuwa wale wajane ambao wana uhitaji wa kuhudumiwa. Lakini pia katika maisha yao wawe wameshuhudiwa kutumika vizuri katika kanisa la Mungu. Sasa siweki sheria kwamba wale ambao hawakuwa wakishuhudiwa kutumika kwa matendo mema wasihudumiwe na kanisa. Kanisa tunapaswa kuweka utaratibu mzuri wa kuwahudumia wajane wote ambao hawana namna ya kupata kukidhi mahitaji yao ya kila siku. Kanisa tunapaswa kuweka utaratibu mzuri wa kuwahudumia wajane wote ili wakaweze kupata mahitaji, wajisikie kwamba wanahudumiwa na Kristo, wajisikie kwamba wanahudumiwa na Mungu, wanalindwa na Mungu, wanapewa chakula na Mungu, kwa sababu kanisa limesimama mahali pa Mungu. Lakini wajibu wa wajane kwenye kanisa la Mungu ni upi? Wajane ni kikosi kazi muhimu kwenye kanisa la Mungu kwa ajili ya maombi. Pamoja na kwamba wajane wengi kwenye makanisa yao wanaweza kujiona kama hawapendwi, ndugu yangu, Mungu anawathamini sana wajane ambao wamejitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu kwenye kanisa. Lakini si tu kwamba wathamini, Mungu amewapa majukumu makubwa sana ya kufanya kwenye kanisa lake. Unisikie wewe mjane ambaye ni mjane kweli kweli, Mungu amekupa wajibu mkubwa. Mungu anakuthamini. Wajane wanapaswa kusimama kuliombea kanisa la Mungu na taifa la Mungu. Mungu ameweka wajibu huu ndani yenu. Mungu ameweka wajibu huu ndani yenu wajane. Mjane unayenisikia, Mungu ameweka wajibu wa kuliombea kanisa na taifa. Timotheo wa kwanza sura 5 mstari wa 5, maandiko yanasema hivyo kwamba basi yeye aliye mjane kweli kweli ameachwa peke yake, huyo amemwekea Mungu tumaini lake, naye hudumu katika maombi na sala mchana na usiku. Huu ni wajibu wa msingi wa mjane awaye yote kwenye kanisa la Mungu na kwenye taifa. Wajane mnisikie, mnapaswa kujitoa kuomba kwa ajili ya kanisa la Mungu. Mnapaswa kujitoa kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya taifa letu.
Mnapaswa kumlilia Mungu na Mungu anathamini maombi yenu. Mkimlilia Mungu kwa ajili ya kanisa, Mungu atasikia. Mkimlilia Mungu kwa ajili ya taifa, Mungu atasikia. Yamkini mambo mengi yapo yameharibika kwenye taifa letu kwa sababu wajane pia hamjasimama kwenye nafasi zenu mkamlilia Mungu. Mungu amesema kwenye Kutoka sura 22 mstari wa 22 mpaka wa 24, wajane wakimlilia Mungu, wajane ambao wameonewa wakimlilia Mungu, Mungu atasikia kilio chenu. Kwa kuwa wajane hawana mume, basi wamemwekea Mungu tumaini lao, kwamba mimi kama mjane sina mwingine hapa duniani, sina mwingine wa kunihurumia, sina mwingine wa kunihudumia mahitaji yangu, maana mume wangu ndio hivyo amekwisha kutwaliwa na Bwana. Basi tumaini pekee ni kwa Mungu Baba, tumaini pekee ni kwa Yesu Kristo. Na wajane wanapaswa kudumu kuomba kwa ajili ya kanisa. Wajane kwa kuwa wenyewe hawana kitu kingine cha kujishughulisha kwacho, basi wanapaswa kujitoa kwa ajili ya kanisa kuliko mtu mwingine awaye yote. Wajane wanapaswa kumbeba kuhani. Wajane wanapaswa kulibeba kanisa kwenye maombi yao. Wajane wajitoe kuhudumu kwa ajili ya usafi wa kanisa. Wajane wajitoe kuombea mahitaji ya watu mbalimbali ndani ya kanisa. Wajane wajitoe kuwa wakaribishaji wazuri ndani ya kanisa. Huwa ninapenda kusema kuhani mwenye akili nzuri anapaswa kutafuta wajane ndani ya kanisa lake, kiwe kikosi chake maalumu cha maombi cha kumtegemeza kwenye maombi yake kwa ajili ya huduma. Naposema hivi simaanishi kwamba tusiwe na waombaji wengine ambao si wajane. Hapana. Nataka nikuonyeshe Mungu anavyothamini kilio cha wajane, jinsi ambavyo wajane wakiamua kumlilia Mungu kwa ajili ya kuhani, kwa ajili ya kanisa, Mungu anasikia maombi yao. Mungu anathamini maombi ya wajane. Mpendwa msikilizaji wangu, Mungu anathamini baraka za wajane wanazozitoa kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya makuhani. Nakumbuka mahali fulani tulijisahau kwa habari ya huduma ya wajane. Halafu Roho Mtakatifu akasema nasi, ndipo tukaanzisha utaratibu maalumu wa kuwahudumia wajane katika kanisa lile. Kwa mara ya kwanza tulipofanya vile, wajane wale walilia machozi, walitoa machozi, walitubariki sana kama kanisa. Tukajisikia hatia tulivyokuwa tumewatelekeza wajane kwenye kanisa lile. Mpendwa msikilizaji wangu, Mungu anathamini kilio cha wajane. Kutoka sura 22 mstari wa 22 mpaka 24 anasema, usimtese mjane yeyote aliyefiwa na mumewe, wala mtoto yatima. Ukiwatesa watu hao katika neno lolote, nao wakanililia mimi, hakika yangu nitasikia kilio chao, na hasira yangu itawaka moto, nami nitawaua ninyi kwa upanga, na wake zenu watakuwa wajane, na watoto wenu watakuwa mayatima. Mpendwa msikilizaji wangu, wajane wakijitoa kumlilia Mungu kwa ajili ya kuhani, kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya taifa, hakika Mungu atasikia kutoka mbinguni. Wajane, jitoeni kuomba kwa ajili ya kanisa la Mungu. Huu ni wajibu wenu wa msingi. Mkumbuke Mama Ana alivyokuwa amejitoa kwa ajili ya huduma. Huyu mama alikuwa mjane. Luka sura 2 mstari wa 36 mpaka 38, maandiko yanasema palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mumewe miaka 7 baada ya wanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84. Haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Bibi huyu katika uzee wake aliishi na mumewe kwa miaka 7 tu ya wanawali wake. Katika ubinti wake aliishi na mumewe kwa miaka 7 tu. Mume alipokufa katika ubinti wake akadhamiria kwenda kufanya kazi ya Mungu hekaluni. Akasema, sitaki tena kuolewa, pamoja na kwamba mimi ni binti, bado kabisa binti, kwa sababu ni miaka 7 tu alikuwa amekaa na mumewe. Akasema, mimi nitajitoa kwenda kufanya kazi hekaluni. Mpendwa msikilizaji wangu, angalia jinsi Mungu alivyomwinua Ana hata kuwa nabii, na sasa anampokea Yesu Kristo hekaluni na kumshangilia Mungu kwa wokovu ambao alikuwa ameudhamiria kwa ajili ya dunia nzima. Mungu anaweza kuwatumia wajane kwa namna ya kipekee kabisa. Mungu anaweza akawatumia wajane kwa namna mbalimbali kwenye kanisa, kwa huduma mbalimbali, kwa karama mbalimbali. Anaweza kuwatumia kwenye huduma na karama mbalimbali, mpendwa msikilizaji wangu, nao wakijitoa na kumwekea Kristo tumaini lao, Mungu anaweza akawatumia. Uombaji ni huduma ya msingi kwa wajane.
Ni huduma ya msingi kwa wajane kwenye kanisa la Mungu. Wajane wanapaswa kujitoa kwa ajili ya kanisa. Wajane mnapaswa kujitoa kuliombea kanisa. Mnapaswa kujitoa kwa ajili ya mambo ya kanisa. Msikilizaji wangu, wanawake wameumbwa kwa mfano wa Mungu. Lakini ni ajabu sana jinsi ambavyo jamii yetu imekuwa na matendo ya ajabu sana juu ya wanawake. Jamii yetu imekuwa ikiwaonea wanawake. Hata wakati mwingine ndugu wa karibu kabisa wamekuwa wakionea wajane hawa. Ni bahati mbaya sana mwanamke katika ubinti wake kuwa mjane. Inasikitisha mno. Ashukuriwe Mungu aliyejitoa tangu zamani kuwatetea wajane. Ashukuriwe huyu Mungu aliye hai. Nimalizie kwa wajibu huu mwingine. Kanisa linapaswa kuwa na utaratibu maalum wa kuwahudumia wajane. Kama ambavyo nimekuwa nikisema kwa siku kadhaa katika ujumbe huu wa kinabii ambao Bwana ameweka ndani yangu kwa ajili ya kanisa. Kanisa lina wajibu wa kuwa na utaratibu wa kuwakumbuka wajane. Ewe kuhani, kama kanisa lako halina utaratibu maalumu, basi ninakusihi katika jina la Yesu na kukumbusha kuwa uwe na utaratibu maalum wa kuwakumbuka wajane. Wewe binafsi uone baraka za Mungu zitakavyokuwa zikimiminika juu yako. Wajane ni jicho la muhimu sana la kimungu kwako. Matendo ya Mitume sura 6 mstari wa kwanza mpaka wa 7 inaonyesha jinsi kanisa la mwanzo lilivyokuwa tayari na lilivyokuwa makini kushughulika na kutenga utaratibu maalumu wa kuwahudumia wajane. Na kukumbusha mwana wa Mungu kuwa na utaratibu wa kuwakumbuka wajane, hata kama mtume na nabii au mchungaji wako au askofu wako hataki ufanye hivyo. Hili ni tendo la kimungu kabisa. Tenga sadaka yako kwa ajili ya wajane. Tenga sadaka yako kwa ajili ya wajane. Hebu jiwekee utaratibu, hata kama ikiwa mara moja kwa mwezi, hata kama ni mara moja kwa wiki. Hebu tenga kitu chochote, wape wajane. Biblia inatufundisha kwamba kwa kufanya hivyo tutalifanya kanisa lisielemewe na wajane ambao kila siku wanazidi kuongezeka kwenye jamii zetu. Kumbukumbu la Torati sura 14 mstari wa 28 na 29, Biblia inasema kila mwaka wa tatu mwisho wake toa fungu la 10 lote la maongeo yako ya mwaka huo, uliweke ndani ya malango yako, na Mlawi kwa kuwa hana fungu wala urithi pamoja nawe, na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe, walio ndani ya malango yako, na waje wale na kushiba, ili kwamba Mungu wako akubarikie katika kazi yako yote ya mikono yako ifanyayo. Kama unataka kubarikiwa, mpendwa msikilizaji wangu, tenga sadaka yako maalumu kwa ajili ya wajane. Wapelekee wajane, mwangalie mjane aliye karibu nawe mpelekee, mwangalie mjane aliyeko kanisani kwako mpelekee, ili kanisa lisilemewe, liweze kuwahudumia pia na watu wengine ambao katika mahitaji mengine. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya ujumbe huu ambao umeweka ndani ya moyo wangu kwa siku hizi kadhaa, kwa habari ya huduma na wajibu wa wajane kwenye kanisa la Mungu. Baba yangu, ninaomba neema yako Mungu ikakae juu ya kanisa lako, ukatusaidia kutambua ya kwamba tunao wajibu kama ambao wewe Mungu ulikuwa nao na umeuacha juu ya kanisa, ya kwamba tuwakumbuke wajane pamoja na yatima. Mungu wangu, ninaomba neema yako ikasimame juu ya msikilizaji wangu huyu ambaye amesikia ujumbe huu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninaomba Roho Mtakatifu kamsaidie kila mmoja ambaye anawiwa ndani ya moyo wake kutaka kusimama kwenye nafasi yake ili akaweze kuwahudumia wajane. Mungu wangu, ninaomba ukapate kumsaidia. Baba, ninajua ya kwamba ziko taratibu za makanisa mbalimbali ambazo zimetufanya tukose baraka kwa sababu tumezuiwa kuwahudumia wajane katika mitaa yetu. Mungu wangu wa mbinguni, wewe Kristo uliondoa kile kiambaza pale msalabani, ninaomba Mungu ukaondoe kiambaza hiki katika kanisa hili, ili watu wajitoe kuwahudumia yatima na wajane walioko ndani ya kanisa na katika mitaa yetu. E Bwana, ninaomba neema yako Mungu ikasimame katikati ya mtu huyu ambaye amesikia ujumbe wako huu wa kinabii kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Mpendwa msikilizaji wangu, ningependa kwenda kuomba kwa ajili yako wewe ambaye yamkini ni dhaifu, yamkini ni mgonjwa. Bwana ameniamuru jambo hili ya kwamba ninapoihubiri Injili nisiache kuomba kwa ajili ya watu ambao ni wadhaifu, ambao ni wagonjwa, na tumeendelea kumwona Mungu akiwahudumia watu mbalimbali ambao wamekuwa ni wadhaifu na wamekuwa wakipokea ujumbe huu kwa imani, na tumeona Mungu akiwaponya. Na mimi ningependa kwenda kuomba kwa ajili yako wewe ambaye ni mdhaifu. Hebu weka mkono wako mahali ambapo unajisikia ni dhaifu. Baba, ninaomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nguvu yako Mungu Ikatembee kwenye eneo hili ambalo mtumishi wako huyo ameweka mkono wake ambapo ni dhaifu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaharibu chanzo cha udhaifu kwenye eneo hili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba mkono wako wa uponyaji Bwana uwe juu yake, ukaponye Mungu eneo hili, ukaponye Bwana katika jina la Yesu. Mkono wako wa rehema Mungu ukamfunike na kumwatamia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, yamkini ukawa na jambo lolote ambalo unatamani kusema nami, yamkini unataka tukaombe nawe, basi hebu chukua namba yangu hii 0758 443873, 0758 443873. Nipigie au nisipopokea niachie ujumbe, nami nikipata neema nafasi nitaenda kuomba pamoja nawe. Mimi ni mtumwa wa Kristo Shagihilu wa Shagihilu, ninakutakia baraka za Mungu Jumatano ya leo. Mungu akubariki.
Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makubwa sana, ni lazima